Yako mambo saba ambayo ningependa niyaseme na ningependa wafanyabiashara wayafanye. La kwanza, kufuatia mgomo unaoendelea, natoa tamko kwa wafanyabiashara wote wenye maduka na vyombo vya usafirishaji kurudisha huduma zao ndani ya muda wa masaa 24 kuanzia muda huu ninaoongea. Saa 9 kamili. Kwa hiyo ina maana tuhesabu masaa 24. Baada ya hapo tutashughulika tofauti hivyo, lakini naamini wananisikia na naamini watafanya hivyo. Hilo la kwanza. La pili, namwagiza afisa LATRA kufuta mara moja ruti ya mabasi yote yanayotoa huduma ya usafirishaji kuanzia Songea mjini hadi Mbinga mjini. Aidha, natoa rai kwa wafanyabiashara wote wenye nia ya kutoa huduma za usafirishaji abiria kutoka Songea mjini hadi Mbinga waombe mara moja kufanya shughuli za usafirishaji katika ruti hiyo. Pia serikali inaendelea kufuatilia mwenendo wa ruti nyingine ili kuona ufanisi wake katika kuhudumia wananchi. Msimamo wa tatu, tuna taarifa kupitia vikao vya wafanyabiashara vilivyofanyika hivi karibuni kuwepo kwa matamshi ya lugha za matusi, uchochezi na uvunjifu wa amani na kuhujumu mipango ya serikali katika kutoa huduma kwa wananchi, majengo na miundombinu mbalimbali ya serikali. Hivyo naliagiza jeshi la polisi kufanya uchunguzi mara moja na kuchukua hatua stahiki za kisheria kwa wahusika wote watakaobainika kuhusika na vitendo hivyo. Nne, naliagiza LATRA na jeshi la polisi kuweka mipango mbadala na ya haraka kwa ajili ya swala la usafiri katika maeneo ambayo yameathirika. Yako maeneo yaliyoathirika kama tulivyosema, wakiona kwamba eneo hilo limeathirika, inabidi wafikirie namna gani watafanya, kama watapanga mabasi mengine, kama watatafuta magari mengine, lakini tuna uhakika mpaka sasa hivi tunavyoongea maeneo mengi yanafikika na magari yapo kwa sababu ya mipango hiyo ya jeshi la polisi pamoja na LATRA. Tano, namwagiza mkurugenzi wa manispaa ya Songea na LATRA kuwachukulia hatua za kisheria kwa mujibu wa sheria za leseni, ikiwemo kuwanyang'anya leseni za biashara wahusika wote watakaokaidi maelekezo ya kurudi kazini kufungua biashara zao ndani ya masaa 24. Serikali itaendelea kusimamia matumizi ya stendi ya Mfaranyaki kama ilivyoamriwa kupitia vikao vya kisheria vya Baraza la Madiwani la Manispaa ya Songea, yaani kwa ajili ya matumizi ya usafiri wa daladala na si vinginevyo. Basi anapofika shule ya Tanga, je, utaratibu wa kuwaleta watu huku ukoje? Ni swala la mkurugenzi tu. Kwa hiyo tunatengeneza tena ajira nyingine. Kwa hiyo sasa malalamiko, mimi tusitangulize malalamiko, tutangulize mikakati ya kutengeneza kufanya stendi ya Tanga inafanya kazi na wananchi wanafurahi. Kwa hiyo sasa hata hawa wanaolalamika, sisi tunachokataa ni kugoma. Walitakiwa sasa watuletee mipango yao mizuri itakayosababisha sasa stendi ya Tanga inafanya kazi na wananchi wamefurahi.